Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na arkanu sala, nguzo za sala, na tupo katika nguzo ya tatu, takbiratul ihram, yani kuleta takbiratul ihram ndani ya sala. Hii ni nguzo, na tutazungumza leo sehemu ya pili, makosa yanayotokana na kuleta hii takbiratul ihram. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa makosa yanayofanyika na kutokezea katika takbira ihram, kwanza kabisa ni maddu hamza, ni kuivuta ile hamza iliyoko mwanzo, yani Allahu. Baada kusoma, baada kusema Allahu ukavuta a. Sasa kosa liko wapi? Wakati unapovuta ile hamza, ina maana istifham, unauliza sasa pale inakuwa ni hamza ya kutaka kufahamu, na hii yafhushu almaana. Wenye ilmu wanasema maana inakuwa ni mbaya na chafu kabisa, wal iyadhu billah. Hiyo kwa hivyo ni kosa, usivute Allahu kwa sababu itakuwa maana kwamba je, Allah ndio mkubwa kama unauliza. Kwa hivyo isome Allahu. Hiyo namba moja. Namba pili, kuishibisha sana dhamma Allahu, ambayo inahitaji kutiwa dhamma tu katika hili tamko tukufu la Allah. Basi kuvuta huku yatawalladu anha harfu alwaw, itapelekea kuleta harufu nyingine Allahu, umeshaleta wao pale. Kwa hivyo hii kosa kama hii la pili lisifanyike, usome Allahu Akbar bas. Na vile vile kosa la tatu, kutia sukuni he min ghairi tahriki laha, bila kutia haraka yote, ukasema Allahu Akbar. Ile he asili yake ni kuitia dhamma, Allahu Akbar, yani unatakiwa he hapa uitie dhamma. Kwa hivyo kosa liko wapi? Unaitia sukuni he, Allah Akbar, Allah kwa sukuni bila kuitia haraka yote ile. Hili ni kosa la tatu. Kosa la nne ni vile vile kuivuta hamza ya al akbar, akbar, au tuksara alkaf, au kafu kati ya kisra, akbar, vile vile inaweza maana hata kubadilika. Kwa hivyo wakati unapotia fatha ba halafu katia alifu tena, mfano akbar, Allahu akbar, be ukaivuta ukaitia alifu, basi fayanqalibu almaana tamama, maana inabadilika moja kwa moja, kwa sababu akbar maana yake ni jamui, hii ni wingi wa neno wa kabirin au kabarun, ni jina katika majina ya ngoma au magoma yale. Kwa hivyo tuchukue hadhar sana ya kutokuvuta hii be. Allahu akbar, sio akbar, usivute be. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo baadhi ya makosa mbalimbali yanaweza yakatokezea, au mmoja wetu anaweza akakosea wakati anapoleta hii takbiratul ihram. Kwa hivyo tuwe makini, tuisome kwa usahihi. Allahu akbar. Naam, wallahu a'lamu wa ahkam.